Sasa mke wangu, lile swala lile la kutafuta mke, hilo tayari nimeshapata mke. Imebakia tu kuja kumleta hapa na wewe umjue, basi na maisha mengine yaendelee. Ehe, najua kabisa hapa umeshapata msaidizi.
Sasa mume wangu, unajua mimi nimekuruhusu uoe, sawa eh? Lakini nimekwambia ukae naye mbali. Kama nikuja anijue. Kwani sitashuhudia kwenye ndoa yako jamani? Atanitambua hapa, lakini vya kumleta eti au msaidizi. Ashasaidia kumchukua wewe. Aje akanisaidia nini? Kuosha vyombo? Yaani tumeshahangaika na maisha, tumekuja tumejenga kinyumba chetu hiki hapa. Aje akanisaidia nini tena? Yes, anatakiwa mkae huko nyie, mpange maisha yenu kwamba anaanza anzaje. Mimi hapa namalizia tu.
Sasa kuna vitu vingi za kushare, mtasaidiana mawazo, kila kitu na najua kabisa kitaenda sawa.
Hilo nimekataa.
Sasa
Wewe mweke huko huko, mwanze maisha mengine mkajenge magorofa, mimi niache na kibanda kangu. Sawa?
mimi nimeshakuelewa. Nimeshakuelewa, hiyo halina shida hiyo. Halina shida kwa sababu nimeshaelewa.
Shangazi.
Hey, wao karibuni.
Asante sana.
Asante mama.
Karibuni sana.
Asante mama. Shikamoo mama.
Maraba. Hujambo?
Sijambo. Shikamoo baba.
Mbona sasa mwanangu mbona kabadilika? Umepigwa na shoti? Mtoto anakusalimia hutaki kuitikia. Kwani una shida gani? Una shida gani?
Si ndio huyu sasa niliokuambia kwamba nimepata yule mke. Sasa ndio huyu sasa.
Makubwa. Kwani hujui kwamba huyu alishatoka kutambulishwa kwangu?
Atambulishe na nani bwana? Atambulishe na nani? Mimi huyu nimempatia shida sana kumpata. Atambulishwe na nani?
Jamani.
Mjomba, hebu acha masiara ujue. Shangazi, mwambie acha masiara mjomba huyu. Huyu mchumba wangu mimi. Huyo utani unaanza kuleta utani mjomba huyu.
Utani gani bwana? Utani gani bwana? Mimi huyu
Huyu mchumba wangu mimi.
mimi nimepata shida sana kumpata huyu.
Wewe unapata shida kufuata mchumba wangu mimi?
Na mimi sikuvunjia heshima hapa. Sikiliza. Huyu ni wa kwangu huyu. Taki kabisa masiara.
Shangazi, ongea mjomba.
Hebu nina
Sasa huyu kutoka toka kwako, mume wangu jamani, usivue nguo, usivue nguo. Kwani vipi?
si umeniambia mimi nikampangishie mbali kule. Mimi bwana.
Kwanza, acha.
Hata mambo yako bwana.
Mume wangu hebu acha. Tulia, tulia, tulia.
Mimi ngoja mimi nimbebe, mimi niondoke bwana.
Hebu tulia kwanza. Tulia, tulia nikwambie. Kwanza ukiangalia hizi kapo jamani, wanaendana. Wewe na yule wapi na wapi?
Mimi bwana tunaendana bwana.
Subiri jamani.
Hebu niache. Tunaendana bwana tu. Mimi nimepata nana ondoka naye huyu.
Shangazi. Mume wangu, hebu acha basi. Hebu
Niacheni.
acha.
Niacheni mimi.
Tulia.
Ndio mimi nakufa naye. Mimi nitaniua. Nitaniua.
Mwache, mwache.
Mimi nimepatia shida.
Sikize, sikize.
Jamani.
Yule mke wangu huyu.
Mimi mke wangu. Mimi mke wangu huyu.
Mwelekeze mjomba.
Sijakuelekeza hapa.
Umenielekeza.
Ngoja, sijakuelekeza mimi.
Elekeza.
Sijakuelekeza. Sijakuelekeza kwamba ni tayari nimeshampata.
Lakini angalia kwanza. Huyu shangazi na umali wake wanaendana. Wewe wapi na wapi na yule wako?
Wewe wivu. Nimeona wivu. Nimeona wivu.
Ndio tulia.
Niache.
Tulia.
Ndio niache.
Tulia Tulia.
Nitakupasua. Nitakupasua.
Tulia.
Mimi nakwambia nitakupasua.
Tulia.
Hebu acheni. Hebu acheni. Sasa unapagawa, kaa utapata mwanamke mwingine. Hebu kaa hapo kwanza. Kaa, kaa, kaa.
Shangazi.
Nikae wapi?
Mwelekeze ujue.
Yaani kwanza kaa ukijua kwamba huyu ni mwali wako.
Mwelekeze ujue.
Usivue nguo, usivue nguo. Kashakuwa chizi. Kwani vipi? Mume wangu kwani vipi?
Mume wangu, hebu
Hebu kaa basi, kaa.
Tena mke wangu.
Hebu subiri kwanza. Kaa kwanza pale. Kaa kwanza pale. Sasa bwana unapo jamani, mume wangu jamani, rudi jamani mume wangu.
Ngoja nije. Ngoja nije.
Kwani vipi? Jamani watoto wangu karibuni jamani. Karibu kae hapo. Hebu jamani.
Asije akatutia panga hapo, maana hata sielewi.
Panga hawezi kuleta panga. Sasa jamani viti jamani, balozi aliomba viti, hajarudisha. Jamani. Hebu mkae hapo kidogo jamani.
Asante auntie.
Niambie za huko lakini.
Salama tu.
Mambo yanaendaje?
Wanaenda vizuri.
Leo mwenzako ameamua kuja kukuleta tukae kidogo eh.
Ya, ameniambia aje nitambulishe.
Jamani. Jamani jamani nashukuru sana. Niambie shangazi yangu.
Shangazi. Mimi bwana nashukuru, ila tu mwenyewe mpenzi wangu samahani bwana kilitokea hapa. Yeye ndo mjomba alivyo.
Sana yeye ana macho mawili mawili. Sawa. Lakini ratiba yangu kwa inakaribia.
Ya kuoa eh? Ni lini sasa jamani?
Nadhani mwezi ujao.
Nitafurahi. Yaani chereko chereko nakwambia ni nitaruka mpaka basi. Jamani, kimwana kizuri hivi jamani jamani. Hapa naletea jamani vijukuu vizuri. Vizungu shombe shombe.
Sababu ndio wewe niko handsome mama. Mwenye handsome.
Na shangazi yangu wewe. Najua ni sawa kabisa ni kwanza yani umeokota embe dodo chini ya mnazi.
Odi jirani.
Nani?
Mie jirani yako.
Karibu.
Aya, asante.
Karibu sana jirani.
Aya, asante.
Za huko nyumbani.
Aya, salama.
Tupo karibu.
Nipo huko jirani nasikia makelele. Kuna shida gani?
Kumbe mmeyasikia?
Tunasikia huko kote makelele.
Jamani jirani, aibu. Yaani huyu baba wa kwangu mume wangu huyu aliniomba kwamba anataka aoe. Alivyoniomba nikamruhusu, nikamwambia oa, lakini muweke huko msilete hapa nyumbani kwangu. Kumbe mwanamke aliyetaka kumuoa ni mwanamke ambaye alishaletwa na mjomba wake hapa nyumbani kunitambulisha kwamba ndo mwanamke anataka kumuoa. Tunaongea ongea pale, amekuja kutusalimia, anamwona na mwanamke. Mwanamke anamsalimia hataki kuitikia. Alafu sasa ukiangalia hawaendani.
Jirani yangu. Huyu baba anasifika hapa mtaani, ni muhuni mumeo. Tunashindwa tu majirani kukwambia.
Mungu wangu.
Anatongoza vitoto vidogo. Juzi tu hapo alimtongoza kabinti kadogo. Akawa anamdanganya na mrubuni na vihela. Yaani mpaka leo zinauma majirani. Tunashindwa tu kukwambia tabia mume wako. Yaani anatongoza watoto wadogo, anawarubuni kwa hela.
Haya, kulikoni? Kwa hiyo ulivyoondoka umeenda kulewa.
Mimi nasasanga za mawazo. Umekutana hapo Mbeya.
Wewe, mimi nimekuja kumsalimia jirani yangu hapa, wala sijaja kuleta umbea.
Kwa hiyo umesikia pombe ndio suluhisho la kumaliza matatizo yako. Ubadilike. Tafuta wazee wenzako.
Sawa. Sasa ngoja nikwambie kitu. Huyo hapa namuoa.
Wewe umuoe nani? Wewe huwezi kunioa mimi, uniwezi hata kidogo. Huko kote sifa zako mtaani zinajulikana.
Ai, mimi mtu mzuri.
Wewe huwezi kunioa mimi, uniwezi. Uniwezi.
Sasa sikiliza. Wewe kaingia kwenye mfumo. Sasa hiyo ndio naomoa mimi.
Wewe umuoe nani? Na uni wako hapa wakati wanakufahamu, unioe mimi utaniweza. Huyo mke wako unavyomdhalilisha mtaani watu wote wanajua.
Nakwambie.
Unioe mimi?
Wewe sasa wewe zizalilike nizalilike mimi, wewe nakuoa. Ingia ndani.
Wewe huwezi kunioa.
Toka ndani huko. Mimi nakwambia. Sasa nyewe sasa pigeni umbea wenu. Mama tingishe madea. Mimi si habari kwa mimi.
Wewe umeshavurugikiwa tayari wewe. Kama umeshajituka kwenye mapombe huko.
Wewe umbea wenu.
Huna kumuoa wewe tena, nimeshasema hivi, huwezi kuoa tena.
Hajaingia kwenye mfumo huyo.
Nimeshakataa. Hamna kuoa tena, nimeshakataa mimi nikiwa kama mwanamke.
Yuko kwenye mfumo.
Yaani jirani una mtihani.
Mke wako.
Una mtihani jirani.
Siruhusu tena kuoa. Weka hivyo hivyo, waangalie kwa macho. Sikubaliani tena hilo swala.
Jirani una mtihani.
Mtihani mtihani.
Mume wenyewe ndo kama hivi. Mimi nisingemweza kwa kweli. Muda mrefu tushaachana.
Ndio maana nakwambiaje.
Una moyo jirani.
Ningelikuwa na uwezo wa kumpigia mchina simu, nimwambie nitengeneze tu yangu peke yangu, nirudi mimi nirudi yule msichana. Huyu baba angenisikia anatangaza kwenye redio. Na angalia tu kwenye TV tu hivi hivi hivi. Huyu nisingemtaka hata bure. Lakini sasa niondoke niende wapi na uzee huu? Shoga yangu ameniacha tu mimi nimejishindwa.
Una moyo jirani.